Nimeambiwa hii ni car wash. Sasa mimi nataka muangalie chini, tuangalie chini na kila mtu, mnaona nini? Mnaona nini? Mnaona nini? Nataka uangalie juu. Ukiangalia juu unaliona nini? Na mawingu ya rangi gani? Mswahili anaita samawati. Ile rangi ni ya samawati. Na tunajua kwamba dalili ya mvua ni nini? Iwapo kule angani tunaona samawati, hapa chini tunaona vumbi. Nikiangalia mbali kushoto kwangu na kulia hakuna dalili ya mawingu, basi inamaanisha janga letu la ukame liko pamoja na sisi kwa leo. Ukweli urongo? Leo nimetembea pale Kaanoa. Mnajua Kaanoa? Nikakuja Kaanjoke. Mnajua Kaanjoke? Nikapiga kona hapa Kareni. Mnakujua ama hamkujui? Na leo nikasimama hapa Kathwana. Nimeiangalia mimea yetu. Nimeiangalia mahindi yetu. Nimeangalia mpunga na mtama ambao mnalima hapa. Nimeangalia ndengu. Nikitaja mniambia kama zinafanya vizuri ama hazifanyi vizuri. Ndengu zinafanya vizuri? Mtama unafanya vizuri? Sunflower inafanya vizuri? Hata tobacco inafanya vizuri? Basi kwa miaka ngapi sisi wa Kenya tutacheza karata na maisha ya mwananchi wa kawaida na vyakula vya mwananchi wa kawaida na lishe ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hatutaki kutumia maarifa mazuri? Tunapozungumza hivi leo, mmemuona Waziri Ruku akikimbia kila mahali kwa sababu mvua yetu haikutosha. Kila siku mvua hapa Meru inaanza mwezi wa 9, mwezi wa 10. Mwaka unaokuja inaanza Disemba na inaisha Januari. Mwaka uliopita sijui ilianza lini ikaisha lini. Huo mvua tunacheza karata, leo tunapata, kesho tunakosa, lakini tumbo zetu kila siku, watu wetu wa Tharaka Nithi na Wakenya wenzangu, kila siku zinaitisha vyakula. Ukweli urongo? Ukweli urongo? Na ndio maana serikali ya Dr. Samoei William Ruto wakifanya kazi na kijana wetu Profesa Abraham Kithure Kindiki na sisi wote katika baraza la mawaziri tukakaa chini na tukaonelea ni vyema tutengeneze na tuache kutegemea ukulima wetu ambao unategemea mvua ambayo ni nadra na haieleweki. Na huo mfumo tukaita the National Infrastructure Fund. Ukulima wetu kutoka leo utegemee kunyunyuzia mvua, kunyunyuzia maji kutoka kwa mabwawa. Tuhifadhi maji yetu kukinyesha, kwa sababu nikipita pale Dhoshi Disemba maji ni mingi, mifugo yetu inasombwa na maji. Lakini nimepita leo mimi mwenyewe nikahuzunika. Yale maji yalitembea kutoka mlimani Mount Kenya yakajipata Indian Ocean kule. Lakini si leo ndio tunahitaji maji? Kana antu betu kantu kumea bonkuwa. Kwa bonkuwa. Hapa ndio tunahitaji maji leo. Tungekuwa na miundo msingi kama mabwawa makubwa, tuhifadhi yale maji. Kwa leo wakulima wetu shambani ni yule mama ako pale namuona, angekuwa anafanya ukulima wake mdogo na hana wasiwasi. Mvua ije, mvua isije. Si ni kweli? Kunyeshe, kusinyeshe. Sisi wote tunafanya ukulima wetu na tunapata lishe.